Nafasi yetu ilikuwa sio mbaya na pia tutaendelea kujituma tuwe position nzuri. Tumefanyikwa leo, tunamshukuru Mungu kwa kila heri. Tumecheza vizuri, hamna mgonjwa tumepata. Ndio matokeo yametokea, ila tunarudi nyumbani tutarekebisha.
Unafikiri mmekosea wapi mpaka Mbeya City kosa kuwawini leo?
Kwangu nitasema tu wamekuwa na bahati. Wamekuwa na bahati.
Ni mara nyingine mnafungwa dhidi ya Mbeya City hapa uwanja wa Sokoine baada ya msimu ulioisha kufungwa 4, leo mnafungwa 1. Yaani ina maana
Shida najua shida ilikuwepo msimu hili, tumerekebisha. Unaona leo tumecheza vizuri, ilikuwa bahati mbaya tumepoteza mchezo, ila tumecheza vizuri.
Biashara kwenye kushuka daraja.
Haiwezi kushuka. Ndio na washabiki wote nawaambia ukweli, biashara haiwezi kushuka. Tutaipambania, itakuwa na position nzuri msimu huu.
Shida japokuwa sisi tulikuwa nazo shida, lakini tumezikosa. Mechi ilikuwa nzuri, Ukitazama kipindi cha kwanza tulikuwa vizuri wenyewe Mbeya City, kipindi cha pili kikawa cha kwetu. Bahati mbaya nafasi tumetengeneza tukutengeneza vizuri, basi matokeo yamekuwa 1-0, tunashukuru.
Tafsiri yake nini mwalimu, matokeo ya siku ya leo?
Matokeo sio mazuri, lakini tunatafuta nafasi na pia tukajiandae mechi ya kufuata, na imani kwamba tutafute point mechi ya kufuata ili tujiokoe tuende sehemu nzuri.
Msimu uliopita amepata nafasi nne za juu zile mwalimu. Wenyewe unaiona wapi biashara? Uko chini sana.
Ambapo muda inawezekana kijana mwenye yuko juu 29 mpaka leo yuko 22, maneno kwa yetu kwa sio mingi sana. Sasa ina maana tunabaki michezo 10, tukijaliwa kuicheza vizuri tunaweza kuwa sehemu nzuri kwenye ligi.
Ligi unaionaje mwalimu?
Ligi ni ngumu tangu mwanzo. Ukitazama timu ilianza tangu mwanzo ni ngumu. Ukitazama timu zilianza vizuri leo ziko chini. Ukitazama kama Polisi alianza vizuri sana. Alifanya kama mechi 4 hajashindwa. Sasa leo ukitazama kwenye Polisi yupo ni sio sehemu nzuri. Kwa kweli ligi ni ngumu, inabidi tupambane, tuandae timu. Na maana kwamba tutafanya kazi nzuri.
Asante.